Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Watu wote mnakaribishwa sana.
Nani kama Mungu wetu? Anaweza, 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 anaweza.
Ili tatizo lisiwe tatizo, usipoteze lengo lako kwa sababu ya matatizo. Katikati ya giza nene Mungu yupo. Unaelekea wapi? Nenda. Waswahili wanasema mwanzo kokochi, mwisho nazi. Samueli wa kwanza sura ya 30 mstari wa 16 hadi wa 20. Daudi alipofika kwenye kambi ya maadui alikuta kuna nyara nyingi, alikuta kuna kila kitu. Tayari ana askari mia ngapi? 400. Wale wengine wamewithdraw. Yeye Mungu alimwambia nenda, fata, utawapata wote. Akaenda akawarejesha wote. Kwa kuna watu wengine akienda sehemu akapata mafanikio anapoteza lengo. Kwa Daudi alifanikiwa, hakupoteza lengo. Na wewe ukifanikiwa usipoteze lengo. Lengo la wokovu ni kwenda mbinguni. Kwa nini leo umefanikiwa hutaki kuja kwenye ibada kwa sababu sijui una kiduka, wakati hauna duka ulikuwa unasali ibada zote? Panga ratiba nzuri. Wewe una miezi mitatu huji kwenye ibada, kisa hera ndururu zimeota miguu na zitaota sana. Biblia inasema Mungu asipoujenga mji, Mungu asipoulinda mji, Mungu asipoujenga mji, wale waujengao wafanya kazi bure na wale waulindao wafanya kazi bure. Mnafanya kazi bure, mnaokesha bila sababu. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi na Mungu. Maana yake biashara yake isikuondoe kwa Mungu, ndoa yake isikuondoe kwa Mungu, huduma yake isikuondoe kwa Mungu, cheo ulichopewa kisikuondoe kwa Mungu. Mungu ni Mungu. Bila yeye wasingekuona hao waliokupa cheo. Mchungaji, unajua kazi ni nyingi. Kazi nyingi zipi? Unaona kazi kuliko mchungaji? Ukifanikiwa ukaua ibada, unajitengenezea matatizo kwa sababu wewe sio mchawi. Cheo, biashara, kazi, huduma ulio nayo ni Mungu aliyekupa. Mheshimu Mungu. Lengo la kuolewa kwako ni nini? Lengo la ajira ulio nayo ni nini? Lengo la kazi yako ni nini? Tuambie lengo lako. Kwa nini unapoteza lengo? Mtu mmoja alikuwa anafukuzwa na mbwa. Mbwa huyo anafukuza. Lakini alikuwa anafukuzwa na mbwa. Lakini bwana alikuwa anatoka sokoni, mkononi ana nyama. Sasa sijajua kama mbwa alikuwa anafuata nyama au alikuwa anamfuata yeye yule bwana. Wakati amemfukuza amekwenda, jamaa akaona isiwe tabu, akarusha nyama. Kwani mbwa aliendelea? Akamia kwenye nyama, jamaa akapiga raba, akasave. Kwa mafanikio yakikuondoa kwenye ratiba yako ya kufunga, una matatizo wewe. Tunafunga na menu iko mezani, kuna mayai, kuna sausage, kuna biriani, kuna kalimati, kuna kababu, kuna kabibi, na unafunga. Lakini ukiona yai la kuku linakunyima ratiba ya maombi, unaanza kwa jina la Yesu. Vidonda vya tumbo. Unataka kula yai asubuhi. Kuna watu sasa hamfungi kwa sababu mna milo kamili. Balance diet inapatikana. Tunataka tuwe na hela, tunataka tuwe na upako, tunataka tuwe na mafanikio, lakini lazima tulinde lengo. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yote mtazidishiwa. Usikae hapa kama hapa kwetu. Biblia inasema sisi ni wapitaji na wasafiri, wenyeji wetu huko mbinguni. Jenga nyumba, oa, olewa, zaa, fanya biashara, tajirika, lakini lengo letu twende mbinguni. Na Yesu anarudi. Yesu anarudi. Nasema Yesu anarudi. Naongea tena, Yesu anarudi. Hizi ni siku za mwisho. Wengi watafia kwenye chapati na kwenye mayai.
Unawekewa chakula, unaacha maombi, unaacha kitu cha Mungu. Tumetangaza tunaanza siku 40 za kufunga kuanzia Jumatano mpaka tarehe 8 Desemba. Maliza mwaka na Bwana na maombi ya siku 40. Tutafunga masaa 12 na kila siku hapa kuna ibada saa 10:30 mpaka saa 12:30. Umepata muda haujapata muda, kufunga ni lazima. Lakini ukiona jaribu la chakula lina nguvu kuliko maombi, mbinguni uingii. Nakwambia mbinguni uingii. Mbinguni haingii waraji. Nasema mbinguni hawaingii waraji. Wewe kula kama mchwa utaishia kabrini. Yesu alianza na maombi ya siku 40. Mwana wa Mungu yule. Luka sura ya 4 maombi siku 40. Luka sura ya 6 mstari wa 12 maombi ya mikesha. Yesu alikuwa anakesha. Na uwezo wa Mungu ulikuwa ukimtoka unaenda kuponya watu. Luka 6:12 hadi 19. Yesu huyo huyo kabla hajabeba msalaba aliingia kwenye maombi. Injili ya Luka 22 mstari wa 39 hadi 47, anatoka kwenye maombi anaenda kubeba msalaba. Toka kwenye maombi nenda kwenye biashara, toka kwenye maombi nenda shuleni, toka kwenye maombi nenda kwenye kilimo, toka kwenye maombi nenda kwenye ufugaji, toka kwenye maombi nenda kahubiri, toka kwenye maombi usichomoke nyumbani. Yesu anatoka kwenye maombi mlimani anakwenda kubeba msalaba. Anasema roho irazi lakini mwili ni dhaifu. Injili ya Luka 22:43, malaika toka mbinguni wakaja wakamtia nguvu. Mara ya mwisho umefunga lini? Paka kitanda kianze kurukaruka chumbani, wamekuwa ndio unaanza mfungo. Mchungaji, kuna vita, twende kwenye maombi. Na sisi wajanja, ukija unalia nakwambia maombi, twende kwenye mafungo. Sasa ufungaji, na mimi nimekupata kwenye shida zako. Kwa ukija unataka maombi nakwambia mama, tuingie kwenye maombi pamoja. Kumbe nataka na wewe uombe. Mume wako anaitwa nani? Unampa, unanipa jina. Kwani unafikiri mimi nitalitaja sana? Kataje mwenyewe. Mlitafutana mimi sikuwepo. Mmegombana sikuwepo. Omba tulie kwa jina la Yesu. Unafikiri mimi naweza kumwombea mume wako vizuri kuliko wewe? Upako unaupata wapi? Wewe ndio unajua kona zote za mume wako, unajua kona zote za mke wako. Wewe ndio unaweza kutamka haweje. Mimi hiyo mbwembwe napata wapi? Taomba kidogo, baba sikia maombi ya mwanamke huyu, sikia maombi ya baba huyu. Ndiyo maombi yangu mimi naomba. Asikie maombi yako. Kama hauna, hakuna anachosikiliza. Wewe unafikiri tunaombaga sana? Hatuombi namna hiyo. Kwamba wewe unaniletea furushi kubwa, wewe unakula mimi naomba. Unaambia nimeshatuma maombi. Kuna mwingine kanipigia simu asubuhi yuko Morogoro. Mchungaji, nilikuja Jumanne sikukuta, akamwambia nilikuwa Makambako. Naomba uniombe kwenye simu. Nikamwambia hapana, karibu da. Tuna maombi ya siku 40, njoo tuungane. Kama aliweza kunitafuta Jumanne akunikuta na akarudi Morogoro, atakuja atanikuta tena. Na mimi fundi. Wengi tumepoteza lengo. Ulipoolewa, kabla hujaolewa ulikuwa unafichama humo ndani mpaka unabeba na viti. Mungu. Haya, umeolewa, unabeba nini sasa? Mtoto wa kwanza umebeba, hujaomba. Wa pili umebeba, hujaomba. Wa tatu jamani. Hata sasa bado unaendelea kubeba. Hebu njoo tu tuombe. Piga maombi. Usiache maombi. Usiache maombi. Mnakaa ofisini bila maombi mnarogwa. Kisa asubuhi ukifika bosi juisi, bosi mayai, bosi, hii bosi.
Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Watu wote mnakaribishwa sana.
Nani kama Mungu wetu anaweza, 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 anaweza.
Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa.
na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule iko mtaa wa Mgeni Nani, jirani na zahanati ya serikali. Kwa mawasiliano waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0715616191 au 0784009000. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.